Yaani goma Tabu Ley na Harmonize limeshaisha usiku wa jana. Mpaka asubuhi chwe biashara imeshaisha.
Harmonize kashakohoa mle ndani.
Yaani kila mmoja ameshalala ameamka. Umo kikohozi sana tu. Yes, Tabu Ley raha.
Naambiwa Twiga kaua kweli kweli humo ndani.
Nimekuambia hivi mpaka Januari hamna upepo utakayopumua hapo zaidi ya Harmonize.
Mpaka Januari.
Hatuachi nafasi.
Twiga poe kabisa.
Hatupoi na hatuwezi kupoa mpaka waseme.
Wasema kina nani hao?
Yao wanabishana bishana pete na watu hata waeleweki, kwa mradi tu kuwaua kike. We, afu Yanga imeingilia kati. Ah, baba. Alafu Yanga walo mbaya wamempiga chini huko. Wamejua kabisa huyu msaliti. Mpaka mechi ya Yanga na National Al iishe ndio watu watatrend hapa. Tofauti na hapo, hapa hamna ni trend. Hapa ni Visit Bongo Yanga. Visit Bongo Yanga mpaka Jumamosi.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, tumefika kwa mara nyingine kwa meneja Dingano tupige story kidogo. Nadhani unaona mtazamaji, pembeni hapo kuna clip ambayo inaonyesha mwanamuziki Harmonize akiwa na mwanamuziki Tabu Ley huyo ndani ya mjengo wa Konde Village wakiandaa ngoma ya Yanga. E bwana meneja Dingano, ni aje?
Good.
Kama kawaida.
Yeah, kama kawaida.
Naona shamla shamla mjengoni Konde Village kama hivi wana Yanga nini? Ali Kamwe yupo mjengoni kwa Harmonize. Ngoma inaandaliwa hapo kwa ajili ya Yanga siku ya Jumamosi. Unaizungumziaje hii?
Kwa lazima umweke Harmonize ili jambo liende.
Ah, siku ya Yanga Day.
Na ndio maana wamemfuata Harmonize. Na wakuweka official wazi. Walisema Tabu Ley akifika atafanya collab na msanii mkubwa. Hawakumweka wazi ni msanii gani. Ya, ila jana usiku alipofika saa 4:30 usiku, saa 5 mpaka saa 6 kaingia Konde Village. Kwenda kutoa collab ambayo Tabu Ley Raha siku ya wananchi. Sio mbaya, inapendeza zaidi, lakini Yanga waliona kabisa fursa hapo kwa Harmonize.
We.
Yes, wale wamejazana pale Konde Gang. Hadi studio wengi wako ndani studio. Wote wamejazana, sema wote wana rekodi.
Akina Ali Kamwe.
Nimekuambia wote, akina Ali Kamwe, akina Godi Yanga, akina Mfahamu nani sijui, akina Mwalimu nani sijui, akina Mzoto Polo, wote wako ndani. Wote wamejazana studio, wote, wengine wako nje, wengine wako studio. Happy fulani hivi kwa Harmonize. Kwa hiyo Tabu Ley naye wanakuja kumtoa zaidi hapa kwa sababu Tabu Ley hamna ambaye alikuwa anamfahamu.
Kwa hiyo Tabu Ley kibongo bongo alikuwa hajulikani.
Wewe ulikuwa unamjua? Mimi nilikuwa simjui.
Tabu Ley.
Mimi nilikuwa simjui. Ali Kamwe baada ya kupromote yale mashindano yao ndo akatuletea ule msemo Tabu Ley Raha. Au sio bana? Mimi nilikuwa simjui. Baada ya kumuona Konde Gang jana ndo nimemfahamu jamaa. Kumbe ndo Tabu Ley. Bwana mdogo tu. Ah, inapendeza. Kwa kifupi Yanga wamejipanga na wameondoka na jambo lao. Kwa hilo wamefanikiwa.
Umesema kwamba Harmonize dunia inamfahamu.
Ya, ulimwengu sasa hivi dunia inamfahamu. Yaani ulimwengu Harmonize unamfahamu. Kwa nani anabisha swala? Wazungu sasa hivi wanamfuatilia Harmonize kile anachokifanya. Kwa sababu ya zile tuzo tatu. Bonge la njia kubwa sana. Sawa. Single Again iko nyumbani Madrid. Real Madrid inapigwa Single Again. Wewe unafahamu hilo swala?
Sifahamu.
Single Again imeingia Real Madrid jana. Ni kuanzia juzi jana. Leo imepostiwa. Namba ndo zinaongea. Sio mimi wala sio wewe. Ukiingia mtandaoni unaona watu wanavyoburudika huko. Ndio unajua kabisa ile nyimbo bado inazidi kupaa angani. Itakuja kumletea vitu vingi sana Harmonize ile ngoma. Mimi naamini kabisa kuna matuzo makubwa makubwa yatakuja hapa kupitia ile ngoma, wala sio kingine. Kwa hiyo Tabu Ley Ra, Harmonize, Konde Boy wamekutana Village, wamepiga kazi. Kikubwa zaidi ni siku ya wanayanga na National Al Ahly. Siku ya Jumamosi kutakuwa na burudani, sherehe mbalimbali, utumbuizaji, wasanii tofauti tofauti, vikundi vya sanaa. Yaani tujazane kwa wingi hiyo siku.
Ukimwangalia vizuri Tabu Ley haamini kabisa kwamba kwa mara ya kwanza ameingia mjengoni kwa Harmonize.
Sitaki kuamini sana hilo swala.
Haamini kabisa, ukimwangalia vizuri Tabu Ley haamini kwamba kafika Konde Village.
Ah no, Tabu Ley sio amini kama amefika Konde Village. Siwezi kulikandamiza hilo swala eti ionekane labda yeye kama ni mshamba fulani hivi. Ah no. Yule ni Mkongomani. Najua kabisa Wakongomani wameendelea kuliko sisi. Unafahamu swala hilo? Wameendelea kimziki, sawa bana, hadi kimaisha kuliko hata sisi Tanzania. Unafahamu hilo swala kwanza? Sawa. Kwa hiyo Tabu Ley kuja Konde Village nao natoka kama mwandishi fulani kaenda kufanya vitu vingine. Yaani sio swala kusema eti ile aweze kuwaza eti nimeingia Konde nini kwa no. Angeshangaa kwa nini Yanga wameniita nikafanya jambo lao usiku wa Yanga. Angeshangaa kwanza hilo. Mara hajashangaa. Yanga ni taasisi, dunia mzima inaifahamu Yanga.
Eh?
Sawa, Yanga ni taasisi, dunia mzima inaifahamu Yanga. Real Madrid, Spain, wapi Real Madrid, wapi Spain, Uingereza, Ujerumani, Italy, Ufaransa, wapi sijui. Yaani katika ligi zile zote bora tano Yanga wanaijua. Kwa hiyo yule msanii peke yake kuwepo tu kwenye taasisi ya Yanga tayari ashaonekana. Sawa. Harmonize naye kuwepo tu pale kwenye taasisi ya Yanga tayari hii albamu yake na magoma yake ataendelea kusikilizwa kabisa na watu kibao, kwa sababu tayari ameshare upendo fulani hivi. Sawa. Na ikimpendeza hiyo siku awepo pale apige show. Visit Bongo itakuja kuvunja rekodi zaidi hapa tunavyoongea hapa. Kwa sababu Yanga ni taasisi nakwambia. Sawa. Siku ya Yanga na Yanga inacheza na Al Ahly, kumbuka Afrika mzima na dunia macho atakuwa wapi? Kwa Mkapa. Kumbuka hii ni kabingwa hii Afrika. Sio mashindano madogo. Ni mashindano makubwa duniani. Sawa bwana. Kwa hiyo watu wengi watakuwa busy na wapi? Kwa Mkapa. Mwisho wa siku kiblandi wanajiuza. Kwa hiyo Tabu Ley kitendo cha kupiga ngoma na Harmonize tukashatoboa tayari.
Eh?
Wewe unamjua? Yes.
Unadhani kwa nini Tabu Ley kaenda moja kwa moja kwa Harmonize?
Ile ni ratiba ambayo ilionekana kwamba kwanza ngoma itakuwa itoke jana Jumatano. Itakuwa afike Jumanne. Sawa bana, usiku wa Jumanne ule akifika uwanja wa Taifa, wapi uwanja wa ndege, aende moja kwa moja Konde Village. Na ndio maana hata jana alipofika pale uwanja wa ndege hakwenda sehemu yoyote zaidi ya moja kwa moja Konde Village, kwa sababu kuna kazi yule amekuja kuifanya. Sawa. Kwa hiyo Katimba muda uongozi wa Yanga umemchukua hadi Konde Gang. Konde Gang wamepiga naye story, waandishi kidogo wameingia studio, Bakola iko yani mpaka sasa hivi Bakola iko tayari.
Kwa hiyo Goma tayari.
Goma tayari muda. Yaani Goma Tabu Ley na Harmonize limeshaisha usiku wa jana. Mpaka asubuhi chwe biashara imeshaisha.
Harmonize kashakohoa mle ndani.
Yaani kila mmoja ameshalala ameamka. Umo kikohozi sana tu. Yes, Tabu Ley raha.
Naambiwa Twiga kaua kweli kweli humo ndani.
Nimekuambia hivi mpaka Januari hamna upepo tukipumua hapa zaidi ya Harmonize.
Mpaka Januari.
Hatuachi nafasi.
Twiga poe kabisa.
Hatupoi na hatuwezi kupoa mpaka waseme.
Wasema kina nani hao?
Yao wanabishana bishana pete na watu hataeleweki kwa mlaji tu kuwaua kike. We, afu Yanga imeingilia kati. Ah, baba. Alafu Yanga walo mbaya wamempiga chini huko. Wamejua kabisa huyu msaliti. Kwa Yanga wakajua huyu ni msaliti. Ila mwenye Yanga yake ni Harmonize, kwa sababu Harmonize anatoa hadi misaada, anatoa hadi nini pesa, anasaidia michango midogo. Mnajua zile? Ya wakaona Harmonize tumekukosea, rudi.
Kwa hiyo Yanga wameona wamuweke Harmonize.
Sio wameona wamweke Harmonize. Waliona wamemkosea Harmonize, kitendo cha kumleta Domo kwenye karia yao, wakati Harmonize tayari ameshajiamini na mtu na tumeshamsimika pale kwamba wewe ndo Yanga, Yanga damu kwenye matamasha yetu, kwenye masherehe zetu Harmonize. Ilikuwaje Domo anakuja? Kwa hiyo sasa mashabiki wamecomment sana kwamba sasa huko tunakoenda huko tutaribiana ratiba. Kumbuka hapa Yanga kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga. No, kwa Harmonize sawa na kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga. Kwa Diamond kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga, au si wasanii. Lakini mashabiki wa Yanga ni wa Harmonize, ndio mtu wao.
We.
Godi wale fahamu Godi sijui wote viongozi kibao kibao pale Yanga wanajua kabisa Harmonize ndio mwenye Yanga yake.
Hadi viongozi
Katikati hapa Harmonize kama alisusa fulani hivi kama na kumbukumbu.
hata viongozi wa Yanga nao wanafahamu kwamba Harmonize Yanga ndo kila kitu.
Ndio mwenye Yanga yake. Kwani Harmonize alipita na kamba pale? Si ndio? Naweza kujitoa namna ile. Hata kama umechukua milioni 200 uweze kujiliziki kama vile. Yule Yanga ipo kwenye damu.
Konde boy.
Mwanachama. Yes.
Konde.
Na ndio maana anaenda kule muda wote, saa yote anapiga picha na washikaji, anawapa motivation, anawaambia hivi, anawaambia hivi, anawaambia hivi, anawaambia hivi. Unajua anapiga nao picha, unajua morali kibao, mwamba na washandinga anaondoka. Yote kwenda kwa support. Domo lini umeona ameenda kula Victor? Kwa hiyo Yanga wamejua Domo msaliti. Wamemsogeza. Wamemleta mhusika mwenyewe ambaye walimsaliti.
Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kutoa ngoma ya pamoja na Tabu Ley kuhusu Yanga, maana yake kwamba Jumamosi mambo yatakuwa good kabisa.
Mambo nakwambia hivi atakuwa blulu blulu. Wewe
Nimeona shamla shamla za Ali Kamwe sio za kitoto zile.
mule ndani mashabiki wote ni mwendo wa misuli. Unajua kuvaa msuli? Ni misuli tu na kibarakashia. Allah habibi, Allah habibi, Allah habibi. Yaani wale Al Ahly wakienda kwao wataenda kwa hadisiana. Bana Tanzania wale ni Waarabu au ni watu wa aina gani? Maana uwanja mzima wao wamevaa misuli tu. Sasa wataenda kwa hadisiana wale. Yaani siku ya Jumamosi kuna surprise kubwa sana. Tabu Ley ndani, Harmonize ndani. Wasanii wote unaojua wewe kwa upande wa Yanga, Rayvanny ndani. Wasanii wote wako ndani. DJ nani anipiga piga mluzi pipi, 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 ndani naye. Kwa hiyo kuna burudani tofauti tofauti. Sawa. Mpaka mechi ya Yanga na National Ahly iishe ndio watu watatrend hapo. Tofauti na hapo, hapa hamna ni trend.
Hapa ni Visit Bongo Yanga, Visit Bongo Yanga mpaka Jumamosi.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.